Namna gani maandalizi yapo na shindano kiujumla la 2024 unaingia namna gani?
Kwanza kama timu tumejiandaa vizuri na tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu ni timu kubwa na ni mechi ya dabi. Lakini pamoja na kwamba naweza kusema timu yetu ni kama mpya, lakini tunaendelea kujenga timu wakati tunajiandaa. Tunawaheshimu Simba, timu nzuri, timu ambayo ina mafanikio makubwa katika nchi, lakini hatuwahofii, tutaingia kwa kuwaheshimu na tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Shindano lenyewe la Ngao ya Jamii 2024 unalisemaje? Timu ambazo zinashiriki ambazo unakwenda kukutana nazo, Yanga Princess unaiona ikiondoka na Ngao ya Jamii?
Haya inawezekana kwa sababu kwanza ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi. Ni mechi ambayo pia sisi kama Young African tunahitaji hilo kombe kwa maana kupitia kwenye timu ya wanawake. Tunatamani hayo mafanikio kwa sababu hii ni mechi ya nafikiri ni shindano pili tangu limeanzishwa. Kwa hiyo tunatamani kuchukua kombe na nafikiri kuchukua itakuwa ni mwanzo wa kuanza msimu vizuri, kuhakikisha kwamba tunaiona timu yetu iko wapi, kwa sababu unapokutana na mechi kama hizi ambazo zina upinzani, mechi ngumu, mechi kubwa, zinaweza kukupa taswira kwamba msimu unaenda kuanza vipi. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, na siwezi kusema tu kujiandaa peke yake kwa sababu kila timu inajiandaa. Tunatamani kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tukacheze fainali na hatimaye tuweze kuchukua ngao ya jamii.
Edna Lema amezungumza namna ambavyo Yanga Princess imejiandaa kwa mchezo wa kesho nusu fainali dhidi ya Simba Queens, lakini pia shindano lenyewe kiujumla la Ngao ya Jamii 2024. Swali kwake? Yes.
Mimi naitwa Ali, natokea GM Sports. Coach, kikosi chako kina 70% ya wachezaji wapya, wengi tu ni wachezaji wa kigeni. Unaongeza ugumu wote kuelekea katika huo mchezo. Lakini swali langu la pili, wewe ndio kocha mwenye rekodi ya kuwafunga Simba Queens kwa muda mrefu sana, unaenda kucheza nao tena katika mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii, kuna kuongezea morali ya namna yoyote kwenda kutafuta tiketi ya kucheza fainali ya Ngao ya Jamii?
Kwanza kuhusu wachezaji ambao wameongezeka, kwa maana wachezaji foreigner, ni kitu kizuri kwetu sisi kwa sababu tunatamani kuona Simba na Yanga zenye ushindani. Kwa hiyo tupo katika kujenga timu ambayo italeta ushindani kwenye ligi, sizungumzii mechi moja. Na kuhusu mimi kupata matokeo kwenye mechi ya Simba, natamani kuendelea kupata matokeo, lakini haiwezi kuwa rahisi. Nafikiri itakuwa ni mechi ambayo kwa mtazamo wangu mimi inaweza kuwa ni mechi ambayo ni bora kuwahi kushuhudiwa kwenye mechi ya dabi, kwa maana Simba na Yanga kwenye upande wa wanawake, nikiamini kwamba Simba wana kikosi kizuri na sisi pia, pamoja kwamba tuna wachezaji wengi wapya, lakini haiondoi ile quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ina ushindani, mechi ambayo naamini ukiacha ushabiki wa nje kama mashabiki, ndani ya kiwanja itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Swali lingine?
Edina, kesho unakwenda kwenye mchezo katika dabi zote ambazo umekutana nazo, imekuwa ni dabi ndani ya ligi. Kwa matokeo yoyote umeshinda ni sare, well and good, lakini mchezo wa kesho ni wa mtoano na kila mtu anautamani kutokana na ukubwa wa jinsi mnavyokwenda kukutana wewe na mpinzani wako. Hili kwako wewe unawajenga vipi kisaikolojia benchi, kuanzia benchi lako la ufundi, lakini pamoja na wachezaji wakienda wakijua kwamba huu ni mchezo wa tofauti kabisa katika matokeo ya dakika 90, wanahitaji kuwa wamepata results za kuweza kuwasogeza mbele?
Mimi nafikiri ni mechi ambayo tunazungumza na wachezaji kuwaondoa hofu na kuwaambia kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa wao waenjoy na waonyeshe Watanzania wana nini katika miguu yao, kwa sababu ukiondoa level ya national team, mechi ya dabi ndio mechi kubwa kwao kama wachezaji, kwa maana ndani ya nchi. Naamini wachezaji wako vizuri kisaikolojia na ni mechi ambayo ni kama ni sikukuu kwao, kwa sababu ndio mechi kubwa. Wao wanatakiwa kwenda kutuonyesha walichokuwa nacho. Sitaki kuwatia pressure wachezaji wangu kwa sababu hakutakuwa kuna matokeo mapya kesho. Kama kufunga Simba tushaifunga, washatufunga, mechi ya sare imetokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo tu tofauti ni kwamba lazima mshindi apatikane kwa vyovyote vile. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wangu wana hofu, kwa sababu benchi la ufundi hatuna hofu, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo. Mechi ni ngumu na nitakuwa ni mechi nzuri.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunaamini tumefanya kile ambacho kinatakiwa kiwanjani, kwa maana ya kiwanja cha mazoezi, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaonyesha Watanzania mechi nzuri na mechi iliyokuwa bora bila kujali matokeo gani ambayo yanatokea kiwanjani.
Swali lingine? Yes.
Naitwa Zamani Ngwale kutoka Tuzo Online. Umerejea tena Yanga Princess na kwenye mechi za kirafiki ni kama umetuma salamu nzito. Umemfunga mtu bao 16, umeshinda bao 6. Ni pengine salamu kuelekea mchezo wa hapo kesho kwamba unajenga timu lakini una wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo.
Tunajenga timu lakini za mechi za kirafiki. Yaani mimi binafsi kama kiongozi wa benchi la ufundi na wachezaji nilikuwa naitaka hiyo mechi kwa sababu itanipa kipimo kizuri cha timu yangu, level yake iko wapi, kwa sababu mechi ambazo nimecheza za kirafiki pengine za ligi daraja la kwanza, za ligi kuu, lakini ukiwa unataka kujua ubora wako lazima ucheze na mtu ambaye ni bora kama wewe. Kwa hiyo mechi ya kesho itanionyesha mapungufu na ubora wa kikosi changu kwenye mechi kama ya Simba kesho, mechi ambayo ni dabi, na ndio maana nikasema nahitaji kujenga timu ambayo ni imara. Uimara wangu nitaupata wapi? Lazima nicheze na mtu aliyekuwa bora.
Swali lingine? Edna, mchezo unapigwa KMC Mwenge. Unapozungumzia Yanga Princess unazungumzia Yanga. Mashabiki wapo katika kila eneo. Tuko live Azam TV. Zungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho, unawaambia nini? Mkutane KMC Mwenge.
Mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC. Ukiachilia mbali kuja kuisapoti timu yao, tunataka tupromote pia mpira wa wanawake kwa sababu ni mechi ya ngao ya jamii. Tunaonyesha ni kitu gani ambacho tunaweza kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi kama coach nawaalika waje watusapoti, waione timu yao tunaanza vipi msimu, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza ambayo itaenda kutoa picha ya kikosi ambacho tunacho kwa ajili ya msimu mzima. Na niseme tu kwamba niwaondoe hofu, sisi kama timu tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuitetea nembo ya klabu na naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.